Nimetoka kubuy manguo, mbona unasema nimetoka kwa wanaume wengine? Like, ai, surely mimi naweza aje enda kwa mwanaume mwingine na and yet nakubebea mtoto wako? Yes, alinigonga, yani alinigonga hadi sikuamini ni yeye, like aje nigonga. Huyo chali yangu akaniambia kama tunaweza jaribu
Jaribu kufanya ka something.
something. Sasa nasema wa, so nikiweza jaribu ni itumess wa, niko na fears mingi. Kwa mimi nilikuwa na fears most juu niko form 3, sio niko form 3, nikipata ball sasa nitafanya nini? No, that time huo boy alikuwa na do juu si alikuwa ananibuyia vitu, ananipea pocket money. So beshte yangu akaniambia si basi nijaribu. He, nikasema acha tukirudi. So nilikuwa shule, nikamwambia nikirudi home nitajaribu. Nikasema la nitajaribu. So nikaenda kwa mtu wangu tukapatana.
Ika happen. And sasa mkaendelea tu sasa.
Sasa ikakuwa sasa nikabidi tu tuendeleange tu. Akapima, akaniambia ati niko na ball.
In high school.
Ya chali yangu nikamwambia hivi na hivi nimefanyika. So haku react juu alisema tu ati wow, congratulations. Niko zile za
Alikukongratulate kwa kazi yenyu mzuri yenye mlifanya.
niko zile za unafanya nini, unasema nini? Mimi niko high school. Nini relationship yangu na mamangu ikaanza kuwa low. Like vitu mingi tu zilifanyika. Tukaanza kukosana na mimi nikasema mimi acha niende kwa chali yangu. Mimi hapa tunakosana na mamangu kila saa. Nikaenda kwa chali yangu. Kwa chali yangu sasa hapo ndo ni kuworse kabisa. Like tuseme ilikuwa 2 months to nizae. Job yake akapoteza job. Siku nikachelewa kurudi kwake. Wow. Hey, alinigonga.
Hello, beautiful people, ladies and gentlemen, we outside. Karibuni sana to the show of today. This is Love is a Beautiful Thing with me, your lovely host, Millicent Alivita. Na kama kawa, we talk about everything matters love. Kuanzia kwa kukatiana, dating, courtship, all the way mpaka kwa marriage. We also not talk about the not so good stories. Story ya leo ni encouraging sana and also scary for that matter. We want to talk to a young lady who has been through a toxic relationship through partners and also a friend. Make sure that you learn something from her. Karibu sana to the show of today. Welcome. Na guest wetu wa leo has really encouraged me before we started the show. She's an amazing woman who's going to go so far. Let us learn from her. Let us hear her story na tumu encourage at the comment section. Make sure if you have something for her, please tell her after this show. Karibu sana to the show of today. Mambo.
Poa.
Naitwa nani?
Naitwa Ashley.
Hey, you have a nice voice. Mambo. Hey, unakuwa tu hivyo kila siku.
Si kila siku but nakuanga hivyo.
I'm happy that you made time to come here kutuongelesha leo, and I really hope that your story itaguza watu pale nyumbani, at least itawa encourage. I just got a few tips ama a few bits of your story, but sikupata yote, which I want you to share the story for you and for other people hapo nyumbani, si ndio? Ehe, now tell us, tell my audience unaitwa nani?
Naitwa Ashley.
Ashley from where?
Umo.
Oh.
Umetoka hapo Umo.
Wanasemanga watu wa Umo ni watu wa ghetto, ghetto. Nyinyi ni wale madem nini wagumu.
Hapana, sisi wote. Kuna side zenye ni ghetto, kuna zenye si ghetto.
Hebu niambie childhood yako ilikuwaje?
As in kugrow venye nimegrow. Mi nimegrow huko tangu nimesomea Umoja Primary. Niko na siblings wawili na naishi na mamangu.
Oh, sasa tuseme wewe nikikuja Umo nikwambie unitembeze, unajua choche zote.
Najua kabisa.
Sisi hatutoki Umo, tunatoka the other side, Kenol, Waithaka, Uthiru, so we don't know anything about Umoja. Anyway, Nataka utuambie mbona ulidecide story yako unataka ikame public. Why did you decide to share your story with us?
Oh, like ndo wasichana wengine kama mimi wajifunze, like wajifunze tu, story yangu itawafunza more na sijui itaenda kuambia, but najua itawafunza more.
Okay, now tell us. Ulikuwa umefika how old when you realized wewe unaweza kuwa uko in love?
Nilikuwa form 2.
Who was your first love?
Ni mtaje ama ni
Sema tu, not his name, but who was he? What was he doing? Nini nini?
Alikuwanga anafanya job that time, alikuwa anafanya job, alikuwa anaishi tu area.
Oh, alikuwa amemaliza shule.
Alikuwa amemaliza shule.
So you were in love with somebody who is an older person than you.
Alikuwa amemaliza shule sasa that year nikijoin form 2.
Okay. Okay, so mkaanza kudate. Huyo ndio mlidate naye.
Tukadate na yeye. Ah, mimi nikampenda. Nikaona tuna rhyme, tuendelee tu.
Okay. Now tell us, let me hear your story. What is your story?
Oh, story yangu. So nikikuwa for, si nimekwambia tumedate for kuanzia form, nimeanza kudate from form 2. Tukajuana na huyo boy. Sasa nilikuwa kaoga juu bado niko high school na fear vitu most, like nikikuwa na yeye mamangu atakuwa aje, like vitu tu mingi, but alikuwa msee mpoa at that time, alikuwa msee mpoa. Tulikuwa tu, like nikitoka shule ananibuyia vitu, nikirudi shule ananipeleka shule. Sa nilikuwa naona tu ni msee mpoa kabisa. So tukadate, nikajuana na yeye. Sasa saa hiyo najua mimi ni mkaoga. Tulikaa kwa talking stage 2 months. Nikaona ni msee mpoa, so mi nikasema tujaribu tu. Tukiendelea form 3 bado tu tunasukumana tu. So at that time bado nilikuwa naogopa ball, obvious. Juu mamangu obvious venye unaambiwanga na mzazi wako ati ball, ukileta ball utauliwa, ati sijui magonjwa venye ziko most. So huo chali yangu akaniambia kama tunaweza jaribu
Kujaribu kufanya ka something.
ka something. Sasa nasema wa, so nikiweza jaribu ni tumess wa, niko na fears mingi. For mimi nilikuwa na fears most juu niko form 3, sio niko form 3, nikipata ball sasa nitafanya nini? Ah, so nilikuwa na beshte yangu, kuna beshte yangu fulani hapo alikuwanga ameshajaribu hii kitu. Najua tu high schoolers kupeana tu mamoshene ati oh sijui. So nikampeanga hiyo story yangu, akaniambia, nikampea hiyo story like niko na mtu ako hivi na hivi. No, that time huo boy alikuwa na do. Juu si alikuwa ananibuyia vitu, ananipea pocket money. So beshte yangu akaniambia si basi nijaribu. He, nikasema acha tukirudi. So nilikuwa shule, nikamwambia nikirudi home nitajaribu. Sa tukafunganga shule third term, ilikuwa December holiday. So si tukakutana na chali yangu, akaniambia atanipeleka mahali, nikamwambia ni sawa. Tukatoka mahali akaniambia tuende kwake. Nikamwambia naogopa.
Ogopa, naogopa. Ndio ilikuwa hiyo siku.
No, like for me nilijua tu obvious juu beshte yangu aliniambia ukiweza patana na mtu wako kuna hizi vitu zinaweza fanyika. So mimi kwa akili yangu nilikuwa prepared. Hata sijui kama tutafanya ama tutafanya, but nilikuwa prepared.
Unataka mfae.
Like just in case tukifanya niko prepared. Sa hiyo siku nikakataa, hatukuenda. Nikamdisappoint. He, nikasema he, mimi hapa hapana. No, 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 no. So nikakaa nikapigia beshte yangu, akaniambia enda, unaogopa? Si as long as mtatumia protection. So hata sijui kitu. Ah, nikasema la nitajaribu. So nikaenda kwa mtu wangu, tukapatana.
Ika happen.
Ika happen.
And sasa mkaendelea tu sasa.
Sasa ikakuwa sasa nikabidi tu tuendeleange tu.
Kaendelea, nikarudi shule, nikaambia beshte yangu hivi nilikuwa, akaniambia, nikaona ah, iko sawa. So form 3, so si tumerudi shule, niko form 4. Ninamalizia shule. So kuna this time nikikuwa shule, nikaanzanga kufeel first term ikaisha, second term. Sasa second term niliendanga kumsalimia, I remember niliendanga nikamsalimia. Obvious. Tukafungua shule, tukarudi, nikarudi shule, akanizindikisha all that, hizo vitu zote. Ai, but nikikuwa shule
Feel kuna ka sickness fulani.
Na feel tu mwili yangu hapana. Naambia beshte yangu na feel sijui aje, ananiambia uko sure? Like namwambia naumwa na tumbo, kichwa, sijui nasikia aje. Ananiuliza ama ni periods, namwambia ai, hapana, mi siumangwi na hivyo. Sasa ikabidi tumeenda kwa nurse. The fear. Je, niko form 4, ni mimi ni candidate sasa namaliza shule. Wow. Kasema acha tujaribu, acha tu niende kwa nurse nimwambie mi nasikiaje, nasikiaje. He, nikaenda. Akaniambia sijui ni tupime, kuna stuff tu fulani tulianza kupima. Akapima, he. Akaniambia ati niko na ball.
In high school.
He. He, he, he.
How did you break that information to your mom na ulikuwa unaogopa the whole time?
Sa mi yani hiyo siku hadi sijui ka niliangukanga ama nilifanyanga nini, nilisikia nika dunia imeisha, like hey, kila kitu ime fall out kabisa. Sasa nikashangaa nitaambia je mamangu. Huyu nurse alikuwanga beshte yangu, so nikamwambia kwanza asiambie mtu yoyote, ikuwe tu mimi na yeye tu. But niliambia beshte yangu. Kamwambia, obvious nilishtuka, kushtuka lazima. Beshte yangu pia alishtuka, so akaniuliza kwani hamkutumia protection, vitu kama hizo. Kamwambia mi nilitumia, so mi sijui nini ili happen. So tukakaakaa tukakaakaa. So mi nikasema kutoa hiyo ni kuhatarisha maisha yangu haki, juu si kuna hizo ma like hizo mavitu zenye sijui ukitoa sijui vitu tu most. So nikapigia chali yangu, nikamwambia hivi na hivi nimefanyika. So haku react juu alisema tu ati wow, congratulations. Niko zile za
Alikukongratulate kwa kazi yenyu mzuri yenye mlifanya.
Niko zile za unafanya nini, unasema nini? Mi niko high school, hii ni mwaka yangu ya mwisho, unataka nifanye nini? So nikaambia nurse afake mi ni mgonjwa ili kabisa niende home, ndo niende nijue venye nitaambia mama yangu. So lakini ilikuwanga tu 2 weeks then midterm. So nikasema ama acha tu ningoje midterm juu nilikuwa nafanya exams, nikafanya exams. So hiyo hata sahii sikufikiria exams. Kwanza nakumbuka nilifail that exam. Kufika home nikabidi nimepatana na chali yangu, kamwambia yako sawa, mi uko sawa, mimi na mimi sasa nitapeleka pia mtu hii, namaliza shule, I have dreams to nini kupursue. Sasa nikasema, akasema sisi tutalea mtoi juu alikuanga financially stable. Nikasema ni sawa basi, but nitaambia sasa juu mamangu, but mamangu alikuanga anamjua jua, juu kuna several times nilikuwa namwambia naenda kwa beshti yangu. Sasa hiyo siku nikamwambia basi acha niende nikamwambie mama yangu. Hiyo siku sasa sijui nilipika chakula vizuri, kaambia mami kuna kitu nataka kukuambia. Mamangu hata
Alikuwa so disappointed, I know.
yani hata kuniongeleshanga, alienda tu akalala. Sasa vitu mingi zikakuja kwa akili yangu, sasa nitafanya nini? The next day mamangu akaniongelesha, yani niliteteshangu hata akanitetesha akanitetesha, akaniambia sasa nimeshajaribia maisha yangu ni hivyo, like Hivyo ndo the moment nimepata ball, hivyo ndo imeisha sasa. We jua vitu zote ulikuwa unataka kufanya zimekatikia hapo. Nikasema ni sawa, sasa nitafanya, siwezi toa ball.
Sasa ikabidi ukae na mtoi and sasa mka move in na the baby daddy.
Mamangu hawezi kubali. Mamangu hawezi kubali. Tukarudingi shule, mimba tu inaenda ikigrow. Tukafika third, tukarudi shule third term, ndio hizo exams. So ilikuwa kitu sijui ilikuwa months, but siko karibu bado kuzaa, but mimba ilikuwa imetokea tokea. Nikafanya exams zangu, nikamaliza KCSE, nikarudi home. Sasa hapo mamangu yeye alikuanga anasema yeye hataki kujua, like nini, relationship yangu na mamangu ikaanza kuwa low, like vitu mingi tu zilifanyika mpaka nikasema wa siblings zangu wenye walikuwa wananitegemea ndio hiyo, siwezi tena wasaidia. Ikakuwa tu ngumu maisha, like for me nilisikia maisha nika imekuwa ngumu kabisa, ball inaenda ikigrow. So nikaenda kwa chali yangu sasa, vitu zikaribika juu chali yangu akaanza kuchange all of a sudden, like communication ikakuwa ika break, vitu most zilifanyika. Nikimwongelesha, like venye tulikuwa tunaongeanga sana, akawa ananiongelesha, like nikimwambia nataka kitu, inakaa karibu one week ndo akuja anipatie. Wow. Nikasema wa
So true colors zake uliziona sasa?
Sasa hapa ndo nikaanza kuona true colors zake. No, jue remember aliniambia niweke ball. Mimi sikuwa ready. But nikasema ni sawa tu. Maybe pia yeye ni kama anashangaa venye tutafanya. Sijui ilikuwa like tuseme ilikuwa 2 months to nizae. Job yake akapoteza job. Wow. Mamangu tukaanza kukosana na yeye, like vitu mingi tu akiniambia kitu, like pia mi naona ni kama mnaniambia nini, like venye ukikuwa na ball, venye vitu mingi tu tukaanza kukosana na mi nikasema mi acha niende kwa chali yangu, mimi hapa tunakosana na mamangu kila saa. Nikaenda kwa chali yangu. Kwa chali yangu sasa huko ndo ni kuworse kabisa, hatukusikizani. So kuna this time nilikuwa nimeenda kwa beshte yangu. Huo beshte yangu bado tu alikuwa supportive. Kwa beshte yangu kaambia sinaweze tu kubuy manguo tu ndo hata mtoi wangu the moment nikizaa hatapitia, like nitakuwa nishabuy tu manguo juu huyu mwanaume ameanza kuchange. So beshte yangu tukaenda tukabuy buy. So siku nikachelewa kurudi kwake. Wow. Hey, alinigonga.
Wait, what? Like you were beaten, kuchapwa kama mtoto?
Hakunipiga kama mtoto juu aliona pia niko na ball, so like alinigonga tu makofi. Ananiambia, "Umetoka wapi? Umetoka kwa wanaume wengine." Niko zile za nimetoka kubuy manguo. Mbona unasema nimetoka kwa wanaume wengine? Like ai, surely mimi naweza aje enda kwa mwanaume mwingine na and yet nakubebea mtoto wako? Yes, alinigonga, yani alinigonga hadi sikuamini ni yeye, like aje nigonga. Like hiyo siku ndio ilikuwa the first time alinigonga. The next mi nikaenda nikalala. The next day ana apologize, nashangaa una apologize nini sasa? Masiku zikasonga, masiku zikasonga, mam bado tusikizani. He, zile za sasa nitafanya. So kuna this one aunt of mine, ikabidi sasa nimeenda kwake nikamwelezea, akasikia. Alikuwa ananipenda, like ni favorite auntie wangu. So tukaenda kwake. Nikaenda kwake nikamwelezea, akaniambia tuende kwa mam. Tukaenda kwa mam, tukaongea. Mama at least akasikiliza, akanisikiza. Kamwambia oh. Tukasikiza juu one month nizae, ikabidi tu amenisikiza. So tukaenda nikazaa, nikapata a baby boy. A baby boy. Kasema oh. So for me nikaambia mamangu mi tu aniruhusu nikae na yeye juu mi sijui anything.
Mi ni mdogo, sijui nafanya hata sijui pampers nafungangu aje, nini nafanyangu aje. So si tukarudingi na yeye, nikazaa, nikamaliza.
Kwa hivyo ukaachana na huyu chali kabisa.
Nikaachana na yeye kwanza juu kai nitakaje na mtu ananipiga. So nikakaa na mamangu. Nikapata like mtu huyo akakua akakua akakua, nikapata ka job fulani ya kuuza kwa hoteli. Sio ndio nilikuwa napata kidogo, na buy tu vitu, napea mamangu. So kukaka nikapata sa job fulani hapo poa ya kuuza manguo. So ndio ilikuwa inanipatia pesa poa at least. So kuna this time, sa mtoto wangu ashakuwa mkubwa, mshakuwa kuwa mkubwa. Kuna this time nikienda job, nikitoka job nilipatana na sikupatana, nilikuwa nangoja kwa stage. Kuna sijui niseme ni mbaba ama ni gentleman ama ni sijui.
Mbona mnamuita mbaba?
Juu alikuwa like age yake inakaa tu ni kaa ni baba, like ni ako na familia already. Unaona eh?
Ama ni wale watu wenye wanakaa old na ni young at heart?
Tuseme kitu kama huyo naye alikuwanga ni mbaba. Like yani huwa kuna mtoi, akona watoi.
Watoto.
Like akanisimamia, so akaniuliza unafanya nini hapa? Nikamwambia mimi nangojea kuna staff fulani hapo nangojea hapa kwa stage naletewa nipande gari niende home. Akaniambia si naweza kuzindikisha. Nikasema ai, hapana. Mimi niko sawa like naweza tu jipeleka. Akainsist. Nikamwambia ai, hapana. Mimi nitajipeleka. Akainsist. Like nikasema acha nijaribu. Juu hata kwa mfuko nilikuwanga na 20 bob. Si nilikuwa na 20 bob na fare ni 50. So nashangaa 30 bob ndatoa. Hey, sikabidi nimeingia tu kwa gari.
Oh, alikuwa anakupea lift.
Alikuwa ananipea lift. So ujue nimeingia 50-50. Like roho moja iko poa, like iko sawa, ingine sijui atanipeleka wapi. Kasema mimi hapa, mimi Mungu, mimi wewe unajua niko na 220 bob kwa mfuko. Na kitu nangojea ni fare ishuke.
Fare ishuke.
Hata si ati nilikuwa nangojea mtu, ni fare ishuke niende. Hiyo siku kwanza nakumbuka ndo nipatie 20 bob, hata ni mamangu alikuwa amenipeanga do, sikurudishanga change. Na hiyo time, hiyo siku hatukuuza hata. Like, hiyo siku hakukuwa na customer. So mi nikafunganga job nikaenda. So kwa gari ananiuliza maswali, we ni nani? Kwambia mimi tu nika a young lady, niko na job hapa tao, nafanya nauzanga manguo, this kind of clothes. Akasema ziko supu na anaweza siku moja kuja kuziona. For me that gentleman hakukuwa anakaa vibaya. Like for me alikuwa anakaa mzuri juu tulienda akanifikisha hadi home. Hadi venye nilikuwa na second thoughts, venye nilikuwa nasema ati maybe ananipeleka ni rape, anifanyie sijui nini. Hakunifanyia hizo vitu. Mind you bado naogopa ogopa juu mi mwanaume nilikuwa nasema
I will never ever ever ever.
never ever ever, juu ona mwenye mtoto baba mtoi wangu alinifanyia nini. So tukaenda, like akanifikisha home, tuka exchange contacts. So nikifika home akanipigianga, akaniuliza uko sawa? So tukaongea tukaongea, akaniambia anafanya kwa hospitali fulani ya sijui hata sikumbuki inaitwa aje. Ni ka chemist tu fulani hapo. Ni chemist but sijui naweza sema aje. Like
Chemist hospital.
tuseme chemist hospitali ya kitu kama hiyo. So akaniambia, nikamwambia oh, hiyo ni poa. Tukajuana tukajuana tukajuana, masiku zikasonga masiku zikasonga. So kuna siku akasema anaweza nikujia.
Lovely.
Nikasema ai, huyu hataki kunikoroga anifanyie kama ule mwingine. Mi nilikuwa nimesema love no. For me love mi for me nilikuwa nasema love it exists tena for me. Na venye love is a beautiful thing aki.
I know.
Ameshaniharibia mambo na venye mi ni kadogo. Nikasema ni sawa tu. Akanipigianga simu akaniambia si leo nikupeleke job.
Shofa.
Nikasema hey. Nikamwambia ni sawa but si akaniambia Naweza kukuja kwa stage. Nikamwambia lakini niko na mtoi, huu mtoi, but nilikuwa nishamwambia niko na mtoi, nilipata aje? Si unajua lazima nimwambie tu we niko na mtoi, na hiyo siku nafai kumpeleka daycare yako, ameanza bado shule, alikuwa hapo 3 years kitu kama hiyo, bado hajaanza shule. So nilikuwa napelekanga daycare naenda job. So akaniambia we ndakupeleka na ndafikisha kwanza mtoi wako daycare, then mimi nanipeleke job. Kamwambia ah, kama iko sawa na wewe ni sawa mi.
Ulimtrust tu achukue mtoto ampeleke?
Like siku ya kwanza tulimpeleka juu ajui ni wapi, ajui huko. Pia alikuwa anaishi West, yeye alikuwa anaishi West. So no, imagine atoka West akuja hadi Umo.
Alikuwa amejituma. Love was a beautiful thing.
Hey, love is a beautiful thing by the way. Nikasema akakujanga, nikamwonyesha huku ndo napelekanga mtoto wangu, tukaenda job jioni. Hiyo siku nikamwambia ah, mi hiyo siku hatuwezi kutana na juu kuna place fulani nataka kufika kwanza na nitakuchelewesha, so siku tukupatana jioni. The next day hatukupatana bado, so the following week akanikujia, akaniambia si nikukujie, akanipeleka hivyo hivyo tu, napeleka mtoi, peleka. Hiyo siku hadi akanikujia jioni, tukaenda tukakula. Kasema kai, kwani tena nyota inarudi? Hadi nikaanza tena kusahau vitu zenye zimenifanyikia, like nikasema kama huyu mtu for me naona nikaa ni mzuri na kuna gari.
Gari ndio ilikuteka.
Gari ndo iliniteka, imagine. Nikasema the next day ananikujia, napeleka mtu hii. So siku nilikuwa nafaa kuingia job mapema juu nilikuwa nachukua stock. So nikamwambia so mimi leo maybe mi leo ndaenda peke yangu, maybe tu kenye unaweza nifanyia ni unipelekee mtu wangu daycare. Sema ni sawa. Kasema woi Mungu,
Ndio mzuri.
huyu ndo mzuri. Kasema ni sawa basi. So hata kumbe hakukuwa hata na ati na nini na nini na bibi hakukuwa, like tuseme alikuwa but wakaachana. Wakaachana. So mimi venye nisikianga wameachana nikasema ah, si ni sawa. Mi kama mi naweza pea nini love another chance. Like lazima tu. So tukaanza kudate. So tukaanza kudate. Ah, okay, nimesahau. Unaona hii harakati ya hatukuwa kabla sijamwambia to date, nilikuanga na boy fulani ya hapo. Pia yeye alikuanga na shoot his shots. But nilikuanga 50-50. Huyu mzee ako serious, huyu pia ako sawa, but huyu mzee alikuanga pia ako serious sana. So niko nashangaa nitadate na nani? So niko zile za ama niwachane tu na wao wote. Juu sasa nashangaa nitafanya nini, na mimi sitaki kujipata katikati ile ni situation nika na serve watu wawili at the same time, haita make sense. So beshte yangu akaniambia we fanya hivi, ama uambie wachana na wao wote kwanza, ujue mwenye utadate.
Decide.
Yani decide. We jua hiyo time ya kudecide. Na nikamwambia we ngoja kwanza, sahii niko na tu mambo mingi kwa akili, nyi ngoje, we ngojea. Huyu mzee alikuwa anatuma message kai refu refu hadi niko kai.
Ngoja, umesema huyu mzee.
Huyu ni mzee, ni mzee. Sasa nimekwambia like anakaa baba ya mtu. Anatumanga long text guy mpaka niko zile za wa huyu.
Like what is a long text to you?
Hey, ni ya nini, ya kazi gani, like na for me hata wewe ni venye tuko serious tu, nilikupendea seriousness yako. So, mimi sikakubali, nikadate na tukaanza kudate na mzee. Tukaendelea tukaendelea, masiku zikasonga. Mzee ananipenda, like literally ananipenda. So kuna this time we were having conversation with my friend. Akaniambia she's in love. Na sijaisikia beshte yangu kama ako in love. Like tangu tokea hata high school ajai like ndo tulikuwanga na mashida.
Wewe ndio ulikuwa na mashida.
Akaniambia amepata mzee. Nikamwambia yani we directly umepata mzee hadi yani hujapita hata kwa hiyo stage yenye yangu nimepita, wewe umeshafika hata kwa mzee. Nikamwambia hey, interesting. Akaniambia oh, mzee wake anampelekanga sijui wapi.
No, hakukuwa amepatana na mzee huyo mzee wangu. Nikataka kujua huu mzee ni nani. Akaniambia huu mzee walipatananga tao place fulani hapo, sijui huyo mzee alikuwa anaenda sijui job clinic, sijui mambo. Kaambia clinic. Akaniambia clinic, kuna clinic fulani hapo, like si clinic, chemist. Walipatana kwa chemist fulani hapo. Kaambia chemist tao. Kaambia oh, interesting. Kaambia oh, ni sawa. Na kuna siku nikikuwa kwa chali yangu, huyu mzee ashanipigia simu. Siku nilijua ni yeye, but nilikuwa naogopa kushika juu anaweza choma na niko kwa chali yangu. So mimi nikifikiri nimekata, kumbe sikukata na nikatupa simu.
Oh, ulishika.
Like tulikuwa tunaongea stories zingine hapo na nilishikanga na ilikuwanga ni WhatsApp call. So unajua WhatsApp call saa zingine unaweza kuwa ni kama umekata lakini hujakata.
Umekata na
Juu nilitupa tu simu nikisema ah, huyu ananisumbua, kumbe sikuwa nimekata simu. So alisikia conversation yangu mimi na chali yangu. Na kumbe alirecordingi. Ni recordingi hizo conversation kwa naongea na chali yangu. Nikasema oh, ni sawa. So beshte yangu akaniambianga kuna siku kuna this friend of her, like sasa yeye mimi ni friend. Like huyu mzee anamwambia ako na friend. Aseme ati kuna kasichana ashai date, anamwambia kuna this friend of her ashai alikuanga wako kwa situationship tu, like walikuwa wanapendana tu, like hiyo friend with benefit kitu kama hiyo. But ashim record akamtumia. So nikamuuliza, ashai kurecord akakutumia? Kama nikamwambia beshte yangu akaniambia ati ashimrecord akamtumia, na alikuanga na this kind of a girl, alikuanga mdogo na akona mtoi. Akona mtoi. Vitu zikaanza kuringa bell. Ai, mbona inakaa ni kama ni mimi?
Oh, ni kama ni wewe unajiona ni kama ni mimi.
Mbona inakaa ni kama ni mimi? Juu kurecord ashi record. Juu kuna siku tena huu mzee ashini threaten akaniambia ati mimi nataka uachane na mtu wako, na kama utachana na mtu wako mimi nitamtumia hii voice, hii recording nishiku record na kuna vitu tu atatwist, kuna venye alisema, kuna venye atasema, atanisema kwa chali yangu.
Watakusema.
Like ni either niachane chali yangu ama atumie hiyo recording. Na like like chali yangu atashangaa mbona ni alirecord. Haya, na bado kuna this time bado like, nishaienda kwa hosi yake. Like kuna siku nishaikuwa mgonjwa, kuna niko na ugonjwa fulani nakuanga nayo, so nishaenda kwa hosi yake nikamwambia, like akanitreat, but nililazangwa but siku mbili. Akapiganga picha, like ashanipiga picha. So hiyo siku nilikuanga like kuna shindano fulani alinidunganga, nilikuanga dunganga shindano ndio nipate medicine fulani hapo. So kumbe alinifikishanga hiyo nguo hapa, akapiga picha. Ni kama we are having something, ni kama tuko kwa room, hiyo room tunafanya kitu. So niko zile za ai
Na alikuwa anakuonesha.
Like alikuwa
Ama alikupiga alafu akaonesha beshte yako ama
sasa si ashe like ni vitu beshte yangu ananiambia na bado ni vitu nishaifanya, like ni vitu
oh, hizo ni red flags uliokuwa. Oh, anapiga story ya beshte ya mzee wake, but hiyo story ni wewe.
ni mimi sasa. So bado sijajua ni mimi, but vitu zenye ananiambia ni mimi. Juu hiyo ya recording inakaa ni mimi, ya hosi ni mimi, juu ashaimtumia. Kuna siku huo beshte yangu ashaichukua simu yake akapitia, like hiyo siku sasa akuchukuanga, alichukuanga tu kitu nusu nusu hivi akamtumianga. Ai, nikamwambia mbona kutumie hii picha? Oh. Haya, tena bado kuna siku hiyo siku tukikuwa hosi, mamangu alikamingi kuniangalia juu niko hosi, ndo ajue natoka siku gani. So Mama akiniongelesha, kumbe huyo daktari alipiganga picha. Kupiga picha like nikikuwa na yeye, na kuna part pia kuna nurse fulani hapo alikuwanga hapo, nikawa walikuwa wameshaongea pamoja kumwambia piga hii picha tukiwa karibu na huyu mama. Umenielewa sasa?
Oh, okay.
So huyu baba yenyewe alikuwa na vitu ni psycho, like unafanya nini?
Psycho.
Hiyo ni red flag kabisa. So nikikwanga home akanitumianga hiyo picha, akaniambia, akani threaten bado.
Hebu kwanza ngoja kwanza rudi hapo nyuma. So huu beshte yako alikwambia ako na mzee ana date, ako in love. So huu mzee alikuwa ana date bado beshte yako ama?
So si, bado sijajua bado, like sikujuanga bado. Ndio hizi vitu ndo zilinifanya nikajua kumbe beshte yangu ashidate na huyo boy. So akani threaten, hii ni threaten ya pili, ndatumiana hii picha. So unajua threaten ya kwanza ni recording, ya pili ni picha. Ashinipiga picha tukiwa na yeye ya kwanza, na akapiga akikuwa na mzazi wangu. Akaniambia usipokubali kuachana na mtu wako nitamwambia mimi hata naongeanga na mother in law. Oni baka tushipigwa picha na yeye. Imagine.
Kwa hivyo what I'm getting ni huyu mtu alikuwa anakupiganga picha hata ukienda hosi in a compromising situation.
Yeah.
So anakwambia usipoachana na chali yako atamtumia hizo mapicha.
Like anani threaten. Na mi for me, wa. So nikasema sasa huu nitafanya nini?
Na ukajuaje wana date na beshte yako?
Sasa si hapo ndo tunafika sasa. So beshte yangu akaniambia hadi si nilikwambia alipiganga picha nusu hivi. Nikamwambia hebu nionyeshe hiyo picha by the way. Kuangalia, huu ni, so ni mimi.
It is you.
Huu si ni mimi, like huu ni mimi. Hata ukiangalia shingo na yangu inaonekana, like nikakaa kwanza chini for a moment, nikajiuliza, so all this time beshte yangu pia amekuwa akikuwa na affair na huyu mzee.
Kwa hivyo that guy, that is so strange. Kwa hivyo alikuwa anakudate wewe, bana date beshte yako.
Na bado ana date beshte yangu.
So vitu zenye mnafanya naye pia anafanya na
Beshte yangu. Juu beshte yangu pia alikuwa ananiambianga like
hata anatumia long messages.
anatumia long venye tu the starting of the nini, venye tulianza love story yetu, venye tulianza kukujiwa, kupelekwa, kukujiwa, kupelekwa, hivyo ndio ilikuwa. Ai, nikamuuliza na huyu mzee anaitwaje? Akaniambia jina ya kwanza. Mi nikasema jina zinafanananga.
Haukuwa convinced ni yeye?
Bado siko convinced. Nikamwambia pili. Hey. Nikasema ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni huyu, ni huyu, like huyu mzee ni yeye, ni yeye. So sikukuwa nataka kumwambia.
You know, it's so unbelievable.
Sikuwa nataka kumwambia. Nikamwambia anakaaje? Ndio nikuwe sure, like akaniambia anakaa hivi. Wa, imagine alikuwa ni yeye.
Mchezo ni wa tauni
So nikajiuliza, huu beshte yangu ulikuwa unajua ama hukuwa unajua? Like wewe kwani hukumuulizanga anaitwaje at first? Juu nilikuwa nashindanga nikiuliza beshte yangu mzee wako anaitwaje? Ananiambia tu jina ya kwanza, hakuwa ananiambianga ya pili. So nikajiuliza, so all this time umekuwa ukidate mtu mwenye nilikuwa na date.
na bado mnamdate, hata hamkuwa mmeachana bado.
Hatukuwa tumeachana.
Gosh.
Wa. Nikasema ni sawa, like nikasema sawa.
Mzee wenu sasa, hata sasa.
Si wangu hata ni wetu. Kasema nikamuuliza maswali, na wewe hukujua huyu mzee, like haukuona, like nikikuuliza, like juu nilikuwa namuulizanga vitu zingine hataki kuniambia, namuuliza hataki kuniambia, mpaka nikaanza kusema basi beshte yangu na kuna shida, like mbona kukuja kuniuliza, like vitu mingi tu, like ai, mpaka tukafika mpaka hapa juu angeniambia ako hivi, Mnaendanga like anakukatia aje? Hakuniambia.
Wewe ndio ulikuwa unasema sana, meaning she knew.
Yani mimi ndio nilikuwa nasemanga kila kitu ya kila kitu yangu ya kukuanga. Yeye alikuanga secret, alikuanga mtu secret sana, alikuwa anaambia vitu, alikuwa ananiambia vitu most. Akasema wa
So in short, video zako zilikuwa, picha zako pia za hospitali zilikuwa. And now this old man, the moment anakuambia ati uachane na chali yako, anajua wewe ushajua yeye ako na beshte yako.
Like, as in ati as in,
Alijua umemfind out, umejua ana cheat.
Sasa si tukakaka tukakaka, hata nikaacha kuongea na yeye juu sasa sijui ni blame beshte yangu ama ni blame mzee. So nikakujanga nikapatia, nikamuuliza, unajua mtu huyu na huyu na huyu? Kaniambia yeye anajua mtu huyu na huyu na huyu. Ni nani kwake? Akaniambia ati ni beshte yake, beshte tu. Kamwambia beshte tu. Akaniambia ni beshte tu, hamjaifanya kitu yote, hatujafanya kitu yoyote. Yani anadanganya na wewe nishajua ukweli. Nikampigianga simu, nikapigia beshte yangu simu, kaambia hujui huyu mdemu, yani hujui mdemu bado. Mzee anakataa. Tukasema tukaplaningi na beshte yangu tupate huyo mzee.
Unataka mfanye mzee wenyewe apate hata attack.
Tumpate tujue mbona ako hivo. For me nilikuwanga hata nimeshasema age is just a number. Nilikuwa nimeanza tena hata mtu wangu nilikuwa nimeanza
Kumwacha.
juu huyu alikuwa ameshaanza kunionyesha, ilikuwa inakaa like inakaa itakuwa ukweli. So
Na sasa mi swali yangu ni hiyo time yote yenye huyu mtu amekuthreaten, amekwambia sijui atakufanya nini, why didn't you just report the man?
sasa bado namchunguza bado. Kwanza tunataka kumchunguza na huyu na huyu beshte yangu. Bado tunamchunguza tujue huu ni mzee ni which type of a man ni which type of a man, like mbona afanye tu hivyo vitu? Beshte yangu, like yani my closest friend, uliona tu uende kwake. Like hata si kitu, hata I make sense, hata like hata I give. So nikasema ni sawa, hivyo ndio umetaka tufanye hiyo game, ni sawa. Tukachananga na huyo mzee. Nikasema mimi hata sitaki mambo yako, like hiyo mambo ya kuthreaten nini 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 nini, mi hata nikachana na relationship kabisa. Yeye akaenda njia yake, mi nikaenda njia yangu, hata tukachana hata na chali yangu juu alitumanga kitu, alitumianga chali yangu kwanza ka kitu. Chali yangu sasa akakasirika, kachana na yeye, tukachana. Beshte yangu, mi sikuwa na shida na beshte yangu, lakini nikaacha kuongelesha beshte yangu pia. Nikasema ah, mbona kuniambia? Ungekuja uniambia hata like ningekuwa nimekuambia huu ni mzee wangu, si like tungekuwa tushajua. So nikarudi kwa ile maisha yangu. Sasa sina mtu. Nikasema love, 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 love. Sirudi tena kwa love tena. Mimi nimesema sitaki mtu, acha nibaki tu na mtoto wangu. Mtoto wangu ashafikisha hata ako 5 years, like ameshakuwa mkubwa. Mi pia mimi nakuwa mkubwa, maisha inasonga. Huo mzee akarudingi. Imagine, akarudi tena. Akaniambia ati amenimiss all those davi davi things. Umenimiss aje na ulini betray, ni kuni betray, ulini betray kwa beshte yangu. Akaambia, mimi nikamwambia mimi sitaki, mi by the way nilisha move on, mimi sitaki hata maisha yangu, sitaki mimi na wewe yangu na yako ilishaisha. Mimi tu mimi sitaki, achana tu na mimi, achana tu na maisha yangu kabisa. Wapi? Hataki kusikia. Akarudi kwa ile threatening. Imagine. Akarudi akaniambia sasa akaanza kunithreaten tena. Maisha kunithreaten, ananiambia mimi sasa hii nakuanika kwanza kwa social media. Mamangu akaniambia sisi twende tu report. Nikamwambia mimi ni sawa because maisha yangu mimi saa hii I'm still young. Hizi vitu zote nimepitia hadi nashangaa guy, kwani wa tukaenda tukareport. Nurse akashikangwa. Nurse alishikwa aseme mali yuko, mpaka ndo akasemanga ukweli, like hizo picha zilifikiwa zote, like alikuanga na anataka tu like walikuwa na share story na huyo daktari.
Oh, ndio aseme mali yako. Oh, alikuwa anataka kukusabotage.
Kitu kama hiyo. So nurse akasemanga pale atapatikana, akaenda akashikwa, akafungwa, like akafungangwa for alikaa, like alikaa jela sana. Nikasema wa
At least hata ujikute you're not willing to try again.
No.
Lesson gani ulilearn from that whole story?
Nimelearn vitu mingi. Guy, mimi like sijui hata sijui niseme usiwahi amini nani, usiwahi amini juu high school nikaamini huyo boy, nikafanya hata kitu yenye sikukuwa mi naweza sema ni peer pressure. Like peer pressure isiwahi kucontrol. Like hata sisi like as human beings, sisi wasichana sahii, sisi youths, like ni peer pressure inafanyanga watu wafanye vitu most. So kama mi si peer pressure, singekuwa kwa kule ule mwenye alinipea ball. Kama si peer pressure, ya pili ya mzee si peer pressure, ya mzee ni sikukwanga na pesa. Ni mimi tu nilisema acha nimpende, lakini kumpenda ona kenye alinifanyia yake.
But mimi as a big sister I would advise, like, unaona young people right now ni wababa tu. Ni wababa, like mbona hamtaki kustruggle?
Mimi acha tu sasa ni struggle. Mimi for me nilisema acha ni struggle. We, juu hadi to make the matters worse, alikuja akachukua akanifungia stall yangu. Unaona ile wiki moja sikuendanga job. Alienda akasema hiyo kitu si yangu. Juu alikuwanga amenichukulianga hiyo kiplace ya hiyo. Kumbe sasa chali yangu alikuwanga na pesa kidogo. So huyo mzee aliniongezeanga pesa mingi. So tukashikanishanga ndio tukafungua hiyo ki. So si chali yangu ati ndo alinifungulianga ati tulifunguanga pamoja. Ni mzee. So unajua kila kitu alisainingi ni mostly. Pia mimi nilikuwanga tu danda. Nilikubalingi ku vitu most za vitu most ni yeye alininingi, aliandikanga details zote ni yeye ndo aliandikanga.
So akakuacha ukiwa zero.
Imagine. Like yeah, nilianza sasa tena from zero. Mamangu hakunikataa uzuri. Mimi bado ni mtoto wake.
But I love how courageous you are, like after everything bado uko na courage ya kuendelea na life.
Juu niko na mtu mdogo, sasa nitafanya nini? Lazima ingie shule, lazima maisha isonge. Juu sahii ako 7 years. Sahii ako 7 years.
Na sasa this is the part that I love the most. I want you to look at that camera. Uadvise msichana mwako pale nyumbani saizi anasema ati anataka ku have the easy way out. Story tu ni mbaba, hakuna mtu mwingine. Advice gani unaweza mpatia?
My advice naweza mpatia ni hata ukichagua mbaba usikuwe 100, like usimpatie roho yako yote juu you never like pia hata pia usimtrust kabisa, na pia vitu zako eka peke yako, hadi friends, beshte yako usiwe ambia beshte yako kitu. Like nowadays friendship zinaharibikanga mostly because ya kuambiana, like mi niko na kitu yangu nakuambia we, kumbe hata maybe wewe unajua oh, ako na pesa, ako na pesa, ako na pesa, unakuja unachukua mtu wangu, si unaona? So vitu zako jieke, struggle zako jieke, wewe tu ukue akue yule beshte wa ile venye kuna maisha yanasonga, usiwe ambia beshte yako kitu yoyote yako. Na pia choose wisely, ukichoose kitu choose wisely. Kama mimi siku choose wisely, singekuwa sina mtu huyu. Sikujifikiria, like sikufikiria. Mimi nilifikiria tu, huyu ananipeanga do, ananipelekanga shule, no ball. Hizo vitu zote no ball. Akanigonganga, unaona? Then toxic men, like ukishaona tu red flag, by that don't ever assume a red flag. Ukiona red flag, jitoe tu, we kimbia, we kimbia, murufe run. Like kimbia, like usiwai, usiwai, usiwai. Ukiona tu red flag, hata kama ni kado aje, usiwai. Then usitrust sana. Don't usitrust. As long as hajakaweka pete hapa, Never, never trust.
Uliambiwa they marry you, ukakataa, now see your life. Anyway, I'm happy that you decided to come and share your story, and I hope that uli learn from whatever happened. But still nataka kuku encourage ya kuwa maji hayajamwagika sana. You still have a long way to go. You're still so young. A good man that will love you, that mtatengeneza relationship yenu, atakuja. Love is always a beautiful thing. It will work, eh? Give yourself time. And I commend you for taking that opportunity ama hiyo nini kwenda kuripoti huo mtu. Watu wengine wanaogopanga and then they are now harassed, cyberbullied. You took the initiative to go and report the person. So in case arudi tena, you still go and report the person and try to cut all ties, block, delete, move on. Okay? Thank you so much for showing up today. Ehe. My guys, I hope that you've learned from her. Toxic relationships, toxic friendships are there, and I hope that you don't put yourself in that position where uko kwa story yenye iko so toxic. Make sure you like, comment, subscribe and share. If you have anything for Ashley, mwambie hapo kwa comment section. It has been my time, Millicent Alivita. Love is a beautiful thing. Bye.